Vipi kwa upande wa baba, anazingatia mazingira ya mtoto na nini?
Yapi haya?
Si ya kumlea.
Sana sana.
We.
Eh.
Ila tunaona mnachambana sana nyinyi kwa mitandao.
Na.
Haya, kwani mjui unachambana nani?
Ah, ndo niambie.
Tuliambiwa kwamba wewe umepiga, umeleta vita ya mawe akatumia mabomu ya nuclear.
Nani?
Si dada yako?
Ah, ni part of life. Alafu sio kuchambana. Nadhani unajua, nadhani Watanzania tumekuwa affected kiasi kwamba hata mtu akitaka kuongea ukweli wake mnahisi anachamba. Mi sijachambana mtu yoyote na wala siwezi kuchambana na mtu yoyote. Na mi ni mtoto kidogo ambaye pia nimelelewa Uswahilini. Nikisema nianze kuchambana pia niko vizuri, itakuwa mbaya.
Itakuwa shughuli.
Ila kuna muda unajua mtu kama mtu binafsi wewe ndio unaweza ukajitetea. Siku ambayo utafunga mdomo hakuna mtu mwingine wa kukutetea. So kuna muda inafika unahisi kwamba unatamani kuongea kitu, sio kufanya kisiendelee kutokea, lakini kuweka sawa baadhi ya vitu, lakini sio kuchambana.
Sawa, kuna zile picha ambazo zilikuwa zikipostiwa hazija kuaffect kwa namna moja ama nyingine kupitia kwenye page yake ya Mange, lakini pia kupitia Mange Kimambi app. Ukisikia umeambiwa umechafua hali ya hewa, picha gani inakujia?
Unajua usanii au umaarufu unakuja na gharama yake.
Yeah, okay.
Gharama mojawapo ni kwamba maisha yako sio yako peke yako. Sitopenda kumuongelea yeye as a person, lakini sio yeye tu, mtu yoyote anayeandika chochote au kupost chochote kuhusu mimi hakiwezi kuniathiri kwa namna yoyote. As long as ni mimi kweli, basi kweli kuna mahali kilikuwepo kwenye maisha yangu, kama kilipita kilipita.
So yale pia yalipita. Kuna zile picha ulikuwa unaonekana usiku kwenye magari.
Zile ni picha kwanza tulikuwa tuna shoot. That was a movie, yeah.
We. Kumbe ni ukweli. Ah bwana, sasa shemeji alikuwa
Shemeji alikuwa anapokeaje?
Mume wangu mimi hana shida.
alilipokeaje lile?
Jamani, mtu mpaka kukuoa unafikia hakujui, anakufahamu.
Kwa hiyo wakuache.
Na kuachana kupo ila
Wakuache wewe na penzi lako.
ana pale sio penzi.
Pale ni ndoa.
Hivi unatamani mtoto wako kuwa maarufu?
Siwezi kusema natamani au sitamani, lakini kama ameandikiwa kwa maarufu nita support.
Sababu gani inafanya mpaka unakuwa unamficha?
Simfichi. Nadhani watu mnashindwa kuelewa. Mimi simfichi mtoto wangu. Lakini nadhani hata sasa hivi nikimuonyesha namuonyesha kwa nini. Nyie mnanijua mimi kwa sababu na act movie. Yeye namuonyesha anafanya nini? Anaimba.
Si mtoto wa WhatsApp bwana.
Mtoto wa star so star.
Kuna madili yanakuja na nini?
Ukiwa mke wa rais kwani wewe ni rais? Si ni mke wa rais? Lakini ni nani? Mke wa rais. Na yeye ni mtoto wa star, lakini sio star.
Ah bwana, tuna
Nyie ndio mnataka kumuona?
Au inakuja kudrip pale, kudrip.
Kwani Lulu, ule ugomvi uliishia wapi?
Na nani?
na Mange Kimambi.
Na Wema.
Wema. Wema tuliwahi kuwa na ugomvi? Hatujawahi kuwa na ugomvi. Tulipata mipishano na misuguano ya kibinadamu na imeisha.
Kwa hiyo mmeyamaliza.
Tumeyamaliza alhamdulillah. Maisha yenyewe mafupi ya jamani, kila siku tukae tuna.
Kiroho safi.
Yeah, tumeyamaliza. Mimi sana naelekea wapi? Halo?
Wewe unataka kwenda wapi kwanza?
Kwani wenzangu wameenda wapi?
Sasa usubirie kwanza tukuelekeze.
Nyie afu mshanipoteza.
Ni humu Lulu.
Sasa ni humu, angalia gari hii hapa bwana. Humu kuna wazee wa dola. Wewe leta kamera hiyo. Sasa mbona tukimbia?
Naomba msini.
Ah. Sasa mbona tukimbia? Ah, usitukimbie bwana.
Naombeni nitafute wenzangu. Mnajua wameniacha kweli?
Huwezi kuachwa, unaachwaje?
Yesu, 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 Yesu.
Hujaachwa bwana na wewe.
Kaka, mambo nimeshaachwa.
Yes bwana, tuko na Lulu, mmoja kati ya msanii wa Bongo Movie kwenye wale ma leta hii namba hii. Yes, tuko na Lulu, mmoja kati ya msanii wa Bongo Movie ambaye pia amehudhuria kwenye uzinduzi wa Royal Tour Arusha. Mambo, umependeza sana leo.
Poa. Asante.
Okay, Lulu, ukiwa kama mwanamke, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hili ambalo amelifanya uzinduzi wa Royal Tour na amewalenga moja kwa moja wasanii wa Bongo Movie, hilo unalizungumziaje?
Kwanza tuna imefikaje? Kwanza we are so proud. Ametufanya tujisikie fahari sana. Kulikuwa na njia nyingi za yeye kuitangaza Tanzania, lakini kuchagua njia ya aina ya filamu au hadithi kuelezea imetupa thamani sisi kama tasnia ya filamu Tanzania.
Na pia tumeweza kuona upande mwingine wa rais wetu. It was fun, tumecheka, tumefurahi, tumeenjoy, ukiachilia mbali na kuelimishwa. Yeah.
Mama anaonekana design sasa amefungua milango kwa wasanii wa Bongo Movie, kwa maana ya unaangalia nini?
Naangalia nisiachwe.
Uachi bwana, utaachwaje sasa?
Okay.
Mmefunguliwa milango sasa.
Ndio.
Target yako kama Lulu, na juzi tumeona kama kuna ujio wa jambo kubwa hivi wanaitwa Drama Queen in Dar es Salaam Tanzania.
Ndio.
Naamini kabisa kuna vitu vikubwa ambavyo vitakuja. Hili unalizungumziaje? Tayari njia imeonyeshwa ya kimataifa zaidi.
Hii inaendelea kutupa motisha na inaendelea kututia moyo na inaendelea kutuonyesha kwamba kama ni kitu ambacho hata rais anaweza kukitumia kutangaza nchi, sisi pia tuna nafasi kubwa ya kuendelea kutumia, kuendelea kuitangaza nchi yetu, lakini pia kuendelea kuonyesha vipaji vyetu.
Okay.
Lakini ukiachana pia na kupata motisha na kutiwa moyo, imetupa deni.
Okay.
Ni deni kubwa. Kama rais ameweza kufanya hivi, afu nyie mnashindwa ni vipi? It doesn't matter yeye amefanya kwa ukubwa gani, lakini there's always a starting point. Popote ambapo tunaweza tukaanza, tuanzie hapo. Yeah.
Okay.
Pole, pole, pole.
Nipige kifuani.
Pole.
Hapo sawa. Kwa muda mrefu Lulu umekuwa hauonekani kwenye tasnia, hata kwenye tamthilia. Wasanii wengi wameonekana sasa hivi kuwekeza sana kwenye tamthilia. Lulu umekaa kimya sana. Watu wanaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya Lulu akae kimya kwa muda mrefu mpaka tunakuja kuona sasa kuna project ambayo inataka kuja, nahisi itakuja kutikisa kidogo Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kipi ambacho kimekufanya umekaa kimya kwa muda mrefu?
Muda mrefu ni muda gani? Wewe unajua tamthilia yangu ya mwisho kuonekana ni lini?
Au sijui.
Asante. Sina muda mrefu.
Muda tamthilia gani ya mwisho?
Tamthilia ya mwisho kuonekana ni mimi na ilikuwa inaonyeshwa.
Of course ni mimi, lakini ime take time sana.
Hapana, sio muda mrefu.
Kwa Lulu ambaye tunamjua, yule ambaye alikuwa ni back to back.
Sio back to back, lakini kumbuka hapo kulikuwa na uzazi, kulikuwa na ulezi. Kwa hivyo ndo vitu ambavyo kidogo vilibidi nipumzike, nipate muda na mtoto, lakini sasa hivi ameshakuwa, so I'll be back very soon.
Uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour, wewe kama utaniambia jina lako nani, utaniambia pia una nafasi yako nani, na vile vile nataka kujua filamu hii inapozinduliwa nini mnanufaika nayo kwa upande wenu.
Mimi kwa jina naitwa William Molel, ni mkurugenzi wa Osiligilai Masai Lodge. Hii uzinduzi wa Royal Tours kwa kweli ni muhimu sana kwa sababu rais wetu ametangaza utalii. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba tunaenda kupata watalii ambao watakuja nchini, lakini pia hata wawekezaji ambayo wakija kwetu, nadhani ya kwamba nchi, kipato cha nchi itakuwa, lakini pia ajira itakuwa, lakini pia hata uchumi wa nchi itakuwa kwa ujumla. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo rais wetu amekuwa mfano kutangaza utalii, rais ambaye amefanya kitu ambayo kwa kweli hata nchi jirani itakuwa ni wanajifunza kwetu. Kwa hiyo naamini vivutio vya Tanzania kama Kilimanjaro, Serengeti na vivutio vingi kama utamaduni ambayo ni kitu unique sana Tanzania, nadhani mama yetu ametangaza sana. Kwa hiyo naamini kabisa idadi ya watalii itakuwa ni namba kubwa sana itakuja nchini.
Asante sana.